Wenzangu, nilimuuliza mstahiki meya, nikamuuliza mkurugenzi wa halmashauri, kama mnawakamata kwa long parking, halafu muda huo huo kunakuwa kuna kagari kananyanyua pikipiki ya kijana, hako kagari kanamilikiwa na nani? Nikagundua kwamba wamiliki wa kagari hako ni sisi wenyewe, ni viongozi wa umma wanaosaidiana ili kuiba fedha hawa watu wanaoendesha pikipiki. Nilienda kutembelea eneo wanalopaki na niliwaambia wale vijana, tumieni akili kuliko kutumia uwezo wenu ambao ni wa hovyo. Huyu kijana ukimkamata leo, tunasema na kuna mambo ya ajira binafsi, unamkamata pikipiki yake na kwenda. Kijana mmoja tulikuta anadaiwa milioni 1 karibu na 800,000, pikipiki ambayo aliinunua karibu 700,000 ya mtumba. Sasa hiyo ni biashara au ni ukichaa? Kwa hiyo nikamweleza mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kwamba angalieni jicho tena, ni vizuri mkawekeza kwenye elimu ya kuwafundisha hawa kuliko kila mara kuwavizia na kusema long parking. Sasa kama long parking ya pikipiki, je, right parking ni ipi? Hapa tuna bodaboda zaidi ya 10,000, lakini parking zinawezekana zinachukua pikipiki 2,000. Sasa pikipiki 8,000 zikakae wapi? Lakini Mheshimiwa Waziri, kama hiyo haitoshi, pikipiki hizi hazijatengenezwa Tanzania, zimetengenezwa China. Sera ya serikali imeruhusu pikipiki zinunuliwe China, imeruhusu pikipiki zisafirishwe kuja Tanzania, imeruhusu pikipiki zilipiwe kodi zitoke bandarini, imeruhusu pikipiki ziuzwe madukani, imeruhusu pikipiki ziendeshwe na watu. Sasa huo mchakato wote tunaudhibiti vipi kama tutasema wrong parking? Kwa hiyo nikagundua kwamba kiongozi ukishindwa kutatua tatizo, tatizo linajibadilisha linakuwa kiongozi, kiongozi anakuwa tatizo. Bodaboda oye! Hilo Mheshimiwa Waziri ni jambo la tatu ambalo tulisema sasa wakuu wa wilaya wachangamke, waondoke nalo, wakawe walezi wazuri wa hawa vijana ambao hapa ndani, Mheshimiwa Waziri, zamani walikuwa wanaendesha walioishia darasa la 4, darasa la 7, lakini humu ndani hapa kuna watu wana degree hapa hapa, na kuna watu wameajiriwa hapa ambao wanaendesha leo, kesho wanategemea tena, wengine wamenyosha mikono, kesho wanategemea waende wakaajiriwa mahali pengine, lakini msingi mkuu ni pikipiki. Mheshimiwa Waziri, nilipoandikiwa barua ya kukuomba wewe mgeni rasmi, siku 6 niliandika barua ili kukuomba, lakini nafahamu maelekezo yako Mheshimiwa Waziri kuhusiana na namna sisi viongozi tunavyopaswa kushirikiana kutatua matatizo ya watu. Hawa ni wenzetu, hawa ni wenzetu kama sisi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tumeanza kulifanya ni hili ambalo mkuu wa wilaya ameanza kukimbia nalo, tumpigie makofi sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ulisikia hapa ndugu yangu mkuu wa usafirishaji ama mkuu wa usalama barabarani wa polisi anawaambia makusudi makusudi, wanaitikia makusudi, kupita kwenye taa nyekundu, kupita mwendo kasi inapopita. Nyewe mnakumbuka kuna kijana wetu tumempoteza hapa, tulimpoteza hapa, mnakumbuka? Taa nyekundu zimewaka na anapita. Lakini tumekwenda pale Moi, hali ya Moi kwa vijana wanaoendesha pikipiki na wale wanaopanda ni mbaya. Tumeongea na Profesa Janabi kwamba tuone namna kutengeneza utaratibu unaoweza kusaidia kupunguza gharama za tiba kwa hawa vijana wa bodaboda. Hali ya pale Moi, Mheshimiwa Waziri, siku moja nitaomba ufanye ziara tu kutembelea wagonjwa hospitali na kuwahoji wachache nini kilichotokea. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, Siku tatu zimepita, tumepoteza ndugu zetu wawili madereva wa pikipiki wilaya Temeke, ambao pikipiki alikutana ana kwa ana na mtu wa gari. Sasa ndugu zangu madereva, hapa mmeandika asante mama, mmerudia tena asante mama, katikati mmechora picha nzuri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sana msimfanye rais aongoze makaburi. Leo naendesha pikipiki, nimemsimulia Mheshimiwa Waziri hapa. Mimi wakati niko chuo kikuu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nilikuwa natoka na pikipiki Dar es Salaam na kwenda Iringa. Nilikuwa na pikipiki 750 kwa nyie mnaojua. Nilikuwa ni mfupi kiasi kwamba chini sifiki. Nilikuwa na kangazi kangu kamoja nikiendesha nikiitegua naondoka. Lakini sijawahi kupata hiyo ajali. Sio kwa sababu ya akili yangu, lakini tunaombea heri ili ninyi muweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, jambo la mwisho, nikiwa mkuu wa mkoa mahali fulani, iliwahi kutokea mgogoro kati ya waendesha daladala na bajaji. Wakaniambia nitoe bajaji barabara kuu ili barabara kuu wao wanapita daladala tu. Mimi kuna muda Mheshimiwa Waziri huwa na majibu ya hovyo kidogo. Nikawaambia hivi, kama bajaji nalipa kauze daladala, lakini daladala sitoi barabara kuu, bajaji sitoi barabara kuu, wala pikipiki sitoi barabara kuu. Naomba tena nirudie hapa Mheshimiwa Waziri, hawa vijana wanaoendesha pikipiki zamani ile walikuwa kweli wanazuiliwa kwa sababu kulikuwa kuna hali za ujambazi jambazi, lakini leo tumewaambia wao wenyewe wawe mabalozi, wao wenyewe wawe mabalozi. Kwa hiyo sioni sababu ya kumzuia pikipiki asiingie hapa, hapa aingie, hapa asiingie, kwa sababu abiria wao ndio wanaoamua wanakwenda nazo mpaka wapi. Kikubwa ni kujenga ustaarabu katika kuendesha chombo cha moto. Ukianza leo bajaji hapa ipite, hapa isipite, kesho kitagundulika kindege kinachopita angani, watasema tena daladala zisipite, pikipiki tena isipite. Teknolojia zipo kila siku, kikubwa ni namna ya kuzikabili, sio namna ya kuzikimbia. Kwa Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hili ni kundi leo limemchangia mama kwenda kuchukua fomu. Mheshimiwa Waziri, kwa kipato cha hawa jamaa wamefanya tendo moja kubwa sana. Hebu jipigieni makofi sana. Juzi mmeona hapa Mheshimiwa Waziri, tulipata adha, maduka yamefungwa. Tumekwenda pale Kariakoo kueleza ukweli kabisa wa nafsi kwamba mkoa wa Dar es Salaam hauwezi kwenda hivyo, bajaji agome, pikipiki agome, nana agome. Lakini mambo yanayolalamikiwa yote ni ya msingi sana, lakini hayawezi kubadilika kwa siku moja. Leo hii ninyi mnaona mnaingia mjini, sijui mnaingia wapi. Inawezekana vita ya kwanza haikuanza hivyo. Inawezekana kulikuwa kuna vita iliyodumu kwa miaka hata 5, lakini leo wewe una enjoy kwa sababu kuna watu walisacrifice, kuna watu walijitoa sadaka. Leo nyinyi mnakula sadaka zao. Mabadiliko hayaji kwa siku moja, ndugu zangu. Mabadiliko huja kwa muda mfupi. Leo wewe BODABODA ukienda hospitali daktari amegoma, si utakufa? Lakini wewe leo unalipa kodi. Kodi ni msingi wa maendeleo ya kila jambo. La jambo lolote tulilonalo tunalotaka lifikie mwisho ni utaratibu wa taratibu, tunafikia mwisho, alafu mwisho tunaijenga nchi yetu iliyo njema. Baada ya kusema haya, nadhani wote mko tayari kuungana kwa dhati na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uongo ukweli? Hebu nyoosha mikono kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ana mawaziri wengi, lakini huyu waziri aliyoko hapa ni waziri kwenye ofisi yake. Maana yake hili mnalolifanya hapa atalipata leo leo, mchango mliomtolea ataupata leo leo, wema mlioufanya ataupata leo leo. Huyu ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Hebu naomba wote kwa pamoja tumshangilie anaposimama sasa kuja kuongea, kwenda pale kwenye kipaza sauti.